Wilaya chache sana ambazo nimeona kwamba kuna wamepata changamoto na kwanza ya ujenzi ni fahamu kwamba mkoa wa Morogoro kwa ni eneo mojawapo. Lakini kwa mkoa wa Morogoro licha ya changamoto zingine, lakini kulikuwa na changamoto ya uzembe hasa Morogoro vijijini. Kulikuwa na changamoto ya wazi kabisa ya uzembe katika ujenzi ule. Kwa hiyo kuna Morogoro vijijini na hali kadhalika kutakuwa na wilaya ya Malinyi ambazo lazima wahakikishe. Kulikuwa na kule wilaya ya Mtwara ambapo ukiangalia kwamba katika halmashauri ya Mtwara vijijini kulikuwa na ujenzi wa hospitali ya wilaya ambao wenyewe waliamua kujipa shida wenyewe. Waliamua kuzozana wenyewe wakati kuanza ujenzi. Walianza ujenzi takriban mwezi wa 6, lakini shukuru mpaka hivi sasa hivi wako katika stage ya finishing. Kwa hiyo ninaamini mpaka tarehe 30 hazizidi wilaya tano, mpaka hivi sasa hazizidi wilaya tano zina changamoto kubwa, lakini mpaka tarehe 30 ninaamini hospitali zote 67 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitakuwa zimekamilika. Lakini manake huwezi kununua kifaa kwanza kabla jengo huja kuwa nalo. Kwa hiyo awamu ya kwanza tumekamilisha majengo. Lakini awamu ya pili tunakuja katika ununuzi wa vifaa. Lakini awamu ya tatu vile tuko katika swala zima kusaidia majengo haya kuyawezesha yawe na wataalamu wa kutosha.
Kule Malinyi ambako magari makubwa sana, malori makubwa yale ya kiwanda cha sementi Dangote yalikuwa asingeweza kuingia sababu ya hali ya chepechepe. Sementi kateremshiwa maeneo ya Lupiro wilaya ya Ulanga. Kwa baada ya hapo katafuta magari madogo ambayo somba ya sementi, na baada ya hapo shughuli zikaanza na zinaendelea vizuri. Na kwa jiografia hali ya mvua ilivyo mkoa wa Morogoro kwenye mwezi wa 9 na kuendelea, ndio mvua zitakuwa labda zinaanza za vuli. Na kipindi hicho kazi yote hii kama maelekezo ya serikali yalivyotolewa na Mheshimiwa Waziri Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, kazi yote imeshakamilika.
Na kasi yenyewe ni mchaka mchaka. Kwa hiyo viongozi wetu wanapokuwa na mchaka mchaka, maana na sisi tunakimbia nao. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha yale maelekezo tunayatekeleza ndani ya muda ili wananchi waweze kupata huduma.